Wanalitaka na wao, maana nyinyi mara ya sita sasa mnalo mkononi.
Niliweke hapa au niliweke hapa juu?
Niliweke wapi?
Hapa juu. Hapa sawa? Linaonekana? Au nilikumbatie hapa?
Semaji limekupendeza.
Yaani picha inatakiwa itoke nzuri. Babu Zaka, hello. Njoo lione kidogo. Umeliona?
Ya, nzuri, hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana. Hongereni sana.
Eh.
Next time tutakutana kwenye ligi. Inshallah.
Kwenye ligi?
Sisi ni people.
Mbona kama umemind?
Ya, nitaka nishinde kombe. Kama nimekosa lazima ni mind. Yaani mimi siwezi kufurahia.
Huwezi kushinda kitu ambacho hujazaliwa kufanya hivyo.
Inshallah. Tutaonana kwenye ligi. Tutaonana kwenye ligi.
Libusu. Libusu. Maridadi, eh?
Semaji, kwanza hongera kwa mchezo huu na lakini hongera kwa kunyanyua kombe kwa mara ya kwanza msimu huu. Hebu ongea na wana Simba kwanza, tuambie excited yako iko.
Umesema kwa mara ya kwanza?
Unalibeba hili kombe.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutujalia kulipata kombe hili. Hili ni kombe la Muungano. Ni kombe lenye hadhi kubwa, ni kombe lenye heshima kubwa, ni kombe lenye thamani kubwa, ni kombe lenye mvuto mkubwa, ni kombe la aina yake, na ndio kombe kubwa kabisa nchini Tanzania kwa sababu inashirikisha timu kutoka ligi mbili tofauti, na ndio maana hili linakuwa ni kombe kubwa kuliko makombe yote. Na kombe hili ndilo kombe ambapo rais wa nchi anakaa katikati ya uwanja kwa ajili ya kukabidhi bingwa. Kwa hiyo ni kombe ambalo lina thamani kubwa kweli kweli. Ni kombe ambalo marais wawili wa mashirikisho ya mpira wa miguu wanakabidhi bingwa. Rais wa TFF Wallace Karia pamoja na rais wa ZFF wanakaa pale kwa ajili ya kukabidhi kombe. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kombe kubwa kiasi gani, ni kombe lenye thamani kubwa kiasi gani, ni kombe ambalo kila mtu ni ndoto yake kutwaa kombe hili. Na kombe hili hashiriki kila mtu, wanashiriki zile timu kubwa, zile timu zenye uwezo mkubwa na zenye mvuto kwa mashabiki. Hatimaye tumechukua kombe hili, tunafurahi sisi kama mashabiki wa Simba, wachezaji na viongozi. Ni kombe ambalo ama ni ushindi ambao unakwenda kupunguza pressure kwa mashabiki wetu. Mashabiki wetu wanataka kuiona Simba yao inashinda kila mchezo, na leo tumekuja hapa tumeshinda mchezo. Lakini kiujumla fainali ilikuwa ya moto kweli kweli. Nadhani hatujaona aina hii ya mpira kwa muda mrefu. Niwapongeze Azam FC, walikuwa very fantastic. Tumeshuhudia mpira wa kiwango cha hali ya juu sana, tumeshuhudia high class football, na hii michuano inaweza kuendelea kuwa mizuri kama waandaaji wasipoalika timu za kichawi chawi, kama wataendelea kualika timu za boli kwa maana Simba Sports Club, Azam na hawa wengine kutoka visiwani huku, tunaweza kwenda kushuhudia kombe la Muungano lenye mvuto, kombe la Muungano bora kweli kweli. Maswali?
Semaji, hapo kwenye kupunguza pressure. Juzi tumetoka kuhubiri mema pale Azam Complex kwa upande wa Simba Queen. Na hilo tunahubiri mema hapa visiwani Zanzibar. Pengine hii pia inazidi kusaidia kupunguza ile pressure.
Timu ya mpira wa miguu malengo yake huwa ni kuchukua vikombe. Hata kama hapa tungekuwa tunagombania kifuu cha nazi, lakini ili mradi ni kombe rasmi ambalo limeteuliwa na kutengenezwa na tukachukua hicho kifuu cha nazi, maana yake ni kwamba tunastahili heshima na pongezi. Kwa hiyo tunastahili pongezi kwa sababu haikuwa rahisi, zimechaguliwa timu bora na tumeshuhudia michuano yenye mvuto. Imekuwa ni michuano ya siku 5 lakini yenye mvuto mkubwa. Kila mtu hapa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wameenjoy very high profile football, na hatimaye Simba Sports Club anakwenda kuchukua huu ubingwa. Huu ubingwa, narudia tena, ni ubingwa wenye thamani kubwa sana na ni ubingwa wenye hadhi kubwa sana na ni ubingwa ambao Simba Sports Club tulihitaji kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu.
Unaamini kutoa kombe hili la Muungano litaenda kupunguza pressure Msimbazi kulingana na zile kelele nyingi ambazo mashabiki?
Ya, kama hupati matokeo mazuri obviously unaibua hisia na hasira za watu. Kwa hiyo kama unapata ubingwa, unapata ushindi, maanake ni kwamba watu wanakosa cha kulalamikia tena na badala yake wanaanza kufurahi. Na tuliwekeza nguvu kuona ya kwamba tunawafurahisha zaidi mashabiki wetu, na mashabiki wetu wa Simba wamefurahi, wamempata binti Muungano.
Ratiba ikoje Semaji?
Ahmedi, narudi sasa kwenye ligi kuu kwa maana
Tumemaliza ya Muungano, tumemaliza ya Muungano, wewe mbona una haraka?
mmecheza mechi hizi mbili hamjaruhusu goli lolote.
Uliza swali ya Muungano.
Umezungumzia ya kwamba ni michuano ambayo mnashiriki timu kubwa, timu zenye hadhi. Tumeona kuna baadhi ya timu ambazo hazipo ikiwemo wapinzani wenu Young Africa, na wamekuwa wakiwabeza sana katika michuano hii. Wamesema ni michuano midogo, ni michuano ambayo wao hawana hadhi ya kuishiriki. Unawaambiaje na umeibuka kidedea na kutoa kombe leo umelibeba?
Ukiona timu haiko hapa visiwani Zanzibar kushiriki hii michuano, maana yake hiyo timu haina uzito wa kushiriki michuano mitukufu na michuano yenye hadhi kama hii. Zimeteuliwa zile timu ambazo zinabeba taswira halisi ya Muungano, zile timu ambazo watu wake watafurahi kuona zinashiriki. Kwa hiyo yeyote ambaye hajashiriki katika mashindano haya, maana yake ni kwamba hana hadhi na sifa ya kushiriki. Na hii michuano unacheza, rais yuko uwanjani, kwa lazima ije timu ambayo itampendeza Rais Dr. Mwinyi, na ameenjoy, amefurahi. Tumeshuhudia hasa hapa, wangekuwepo timu nyingine, kwa mfano ungeshuhudia mara mchezaji wao anakwenda anatoa taulo golini, mara sijui mchezaji wao anafanya, mara wapitie sijui geti gani, mara sijui waanze kuzusha zusha, sijui vyumba vimepuliziwa dawa. Kwa hiyo sasa watu wanaangalia tabia kama hizo za kishenzi shenzi, wanaona hii sio timu ya kuialika kwenye mashindano yenye hadhi kama haya. Ndio maana ikaalikwa Simba Sports Club, ikaalikwa Azam, na Azam tumempeleke. Azam ni mtoto mdogo sana, alikuwa na
Azam huyu uliokutana naye leo.
mtoto mdogo Azam. Mnyama anataka ubingwa, hatuwezi kusumbuliwa na Azam. Na leo Azam hatujamfunga goli, tumemchezeshea kijiti kile cha Mbosso
Wewe kijiti
kimemkatikia
kakichezea.
mkatikia kijiti.
Semaji Ally Kamwe amezungumza, amesema kwamba anakuja
Usiniulize watu ambao hawajashiriki michuano ya Muungano.
amesema wewe ni mai wake.
Mmecheza mechi mbili hamjaruhusu goli lolote. Kwa performance ambayo imeonyeshwa na Simba hapa kwenye visiwa vya Zanzibar, unawaambia nini wana Simba?
Moja ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatukabili ilikuwa ni kuruhusu bao kwenye kila mechi, na hiyo ndio ambayo imekuwa ikitukosti kwa siku za hivi karibuni, na tukaweka wazi kwamba ili tuweze kufanikiwa ni lazima tuondoe tatizo la kuruhusu magoli, na kweli tumeweza kucheza mechi mbili pasina kuruhusu bao, na ukiwa na uwezo wa kucheza bila kuruhusu bao unayo nafasi kubwa ya kutwaa ubingwa, na hatimaye leo tumekwenda kuchukua ubingwa. Wana Simba wanafurahi.